Kama unaweza kuipenda timu ya mpira yoyote, hiyo Simba na Yanga nimetoa tu mfano, sababu huyo mtu nilimuuliza siku ya ibadani hapa. Kama unaweza kuipenda Simba ama Yanga ama sijui Manchester ama Liverpool ama Real Madrid ama yoyote kuliko kumpenda Mungu, ujue una tatizo tena kubwa mno, kubwa mno. Yaani timu yako ya mpira imefungwa unaumia, umekosa ibadani kwenda, una amani tu. Yaani hujaenda ibadani wewe uko vizuri, wala huna shida. Hujaangalia mpira unaumia, hujasikiliza neno la Mungu hata uumii. Wewe una matatizo. Yaani angekuwepo Yesu ndo mhubiri wako wa leo, angekwambia rudi nyuma yangu shetani wewe. Asingekwambia una mashetani, angekwambia wewe ndio shetani mwenyewe, kama alivyomwambia Petro. Maana yake wewe ibada yako, sanamu yako ni huo mpira. Ni huo mpira. Kuna rafiki yake na Shehu Mali mchungaji wa Simiyu huko sijui wapi huko. Yeye ni mchungaji, tena mchungaji kiongozi. Siku timu yake inacheza kama leo, inacheza saa 6, ujue ibada itaisha saa 5. Inaisha saa 5. Ingawa ibada yake inaishaga saa 8. Anamaliza saa 5 akaangalie mpira. Icheze jioni saa 11. Aidha ailishe kabisa ibada ama aanze mapema hata saa 8 mchana. Hata akija mtu mmoja anakutumia message njoo ibadani basi. Ukija anafanya ibada, amemaliza anaenda zake kuangalia mpira. Na ni mchungaji. Sasa huyo utamwambia ana mashetani, huyo ndio shetani. Hii familia imepita kwenye shida ya kipato. Naona na shida ya kipato, lakini amefungwa mmoja, imeshikiliwa familia yote. Tayari zifungue njia za fedha za mama, za baba. Hii shida inatoka leo. Kuna mtu bado, kuna vazi umevalishwa. Kila mmoja inua mikono juu, fumba macho yako. Yes. Ulianza vizuri na Mungu, sasa hivi ile nguvu haimo ndani. Unatamani uwe muombaji kama mwanzo, uombee wengine. Lakini kuna kitu kimekaa kifuani. Nakiona kuna kitu kipo kifuani. Yes. Operation hiyo. Operation hiyo. Kifua chako sasa hivi kianze kuachia. Navyoongea maneno haya. Kifua hicho. Kifua hicho. Wameshikilia ujasiri wako. Binti huyo. Mama huyo. Mama huyo. Mama huyo. Wanakuachia wewe na mwanao sasa hivi. Elimu zifunguke. Zifunguke. Elimu ya chuo. Elimu ya juu. Ifunguke leo. Ifunguke leo. Hatutaishia ngazi ya cheti. Hatutaishia ngazi ya diploma. Mimi ni wa chuo kuanzia masters. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Naifungua leo. Naifungua leo. Njia ya elimu. Njia ya elimu. Njia ya elimu. Kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya mwana kondoo. Kila njia iliyofungwa. Kila njia iliyofungwa kwa namna yoyote, kwa njia yoyote, leo ninaifungua. Leo ninaifungua. Leo ninaifungua njia yangu.